Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Picha hii ambayo unaitazama hapa ni ya Vera Sidika wa kipindi kile, na hii picha nyingine ambayo unaiona hapa ni ya Vera Sidika wa sasa. Vera Sidika ambaye ameamua kuziondosha nyama ambazo aliziongeza kwa kufanya surgery way back. Na nikurudishe, hii ni picha mwanzo kabisa, enzi ambazo Vera Sidika alikuwa na umbo kubwa, umbo la kuvutia, na ilitokana tu naye kuamua kufanya surgery kwa kuongeza nyama kwenye baadhi ya mwili wake, hasa sehemu za nyuma, na maanisha sehemu za makalio, na kumfanya kuwa na umbo zuri kabisa la kuvutia ambalo ni miongoni mwa vile vitu ambavyo vilimfanya kumtengenezea star ideal kutokana na muonekano wake na pia kujiongeza kwenye masuala mbalimbali. Sasa hii leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwashtusha watu wengi sana, na hii ni kutokana tu na hiki ambacho amekifanya kwa kuposti picha hii. Huu ni muonekano mpya wa Vera Sidika ambaye anaonekana ni mwembamba sana, hasa sehemu zake za nyuma, na maanisha upande wa makalio, akionekana kama slim, na kisha kusindikiza na ujumbe ambao amewapa taarifa mashabiki zake kwamba amefanya surgery ya kuondosha zile nyama feki ambazo aliziongeza kwenye makalio yake kuyafanya kuwa makubwa. Baada ya kushare picha hii akasindikiza na caption isemayo, nimezaliwa upya. Hiki kimekuwa ni kipindi kigumu sana kwenye maisha yangu kutokana na matatizo ya kiafya yaliyohatarisha maisha yangu. Ilinibidi nifanye upasuaji, unaweza usiamini, lakini ndio maamuzi niliyoyachukua na kuamua kuwa inabidi nijifunze kujipenda jinsi nilivyo. Wasichana, naombeni mjifunze kujipenda jinsi mlivyo, kamwe usikubali kuendeshwa na vitu ambavyo vinaweza kuiharibu kesho yako. Ninamshukuru Mungu niko hai. Mungu ananipenda sana. Kiukweli ulikuwa wakati mgumu sana, nilishindwa hata kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwangu kwa mwaka huo. Happy birthday to me. Nimeamua kukubaliana na uhalisia wa maisha na kuwa nisipende kupaparukia vitu. Asante kwa familia yangu, hasa mume wangu kwa kunipigania. Kwa mashabiki zangu, mimi bado ni yule yule sweetest Vera Sidika na sitobadilika. Nakubali kwa upendo na support mnaonionyesha na maombi yenu katika safari ya maisha yangu. Nitakuwa nikiposti video ya safari nzima ya surgery nilivyofanya, ili kwa wale wadada ambao wanafikiria kufanya surgery ya kuongeza makalio ama kitu chochote mwilini, basi wazibadili fikra zao. Huu ni ujumbe wa Vera Sidika, na posti hii imekuwa na reaction kubwa sana, kwani mpaka sasa ikiwa ni masaa 3 tangu aiposti tayari imekwisha kufikisha likes zaidi ya 27,000 na comments za mashabiki zimekuwa ni positive, wengine pia kimponda, licha kwamba baadhi ya mashabiki wameweza kumpa pole. Na hajaishia hapo tu, kwenye Insta story yake Vera Sidika akazidi kutoa ushauri kwa wadada ambao wanafikiria kufanya surgery kwa ajili ya kuongeza nyama kwenye miili yao, na kusema kwamba riski ni kubwa zaidi ukilinganisha na positive effects kwa kufanya hivyo, na kwamba atahakikisha anaachia videos kwa yale ambayo yalimkuta kama sehemu ya kuyabadili mawazo ya watu ambao wanahitaji kufanya hivyo. So huu ndio Vera Sidika wa sasa, Vera Sidika ambaye ana umbo dogo, umbo ambalo limetokana na yeye kuamua kutoa zile nyama feki ambazo aliziongeza kwenye mwili wake, hasa upande wa makalio. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Management.